Jengo ambalo linapatikana kwenye noti ya shilingi 1000 ni jengo gani na linapatikana wapi kwa hapa Tanzania?
Kwa makadiri, japo sina uhakika, ila kwa kumbukumbu zangu zinaniambia itakuwa ni kwa sasa itakuwa ni sehemu ya makumbusho yaliyoko Bagamoyo kwa mimi.
Ili jengo kala la kifalme au?
Hapana, sijui.
Uje.
Sijui.
Lipo tofauti na majengo yote ukitafuta, liko hivi peke yake ambalo lina bendera juu katikati.
Chocho za mitaa ya About Bongo TV, mshikaji wako Rama la Vuncho. Mkononi nina noti ya shilingi 1000 ama ndefu kama ambavyo inafahamika kwa kitaani, ambayo mbele ina picha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa taifa la Tanzania. Lakini nyuma ina jengo hapa. Nataka wanangu wa kitaa hichi waniambie jengo ambalo linapatikana kwenye noti ya shilingi 1000 ni jengo gani na linapatikana wapi kwa hapa Tanzania? Twenzetu. Oya, mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh ni aje baza?
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Ah, kwa jina naitwa Onana.
Onana. Onana, nimekuta umeshika buku mkononi.
Ndio mwana.
Sasa mimi nina swali mwanangu Onana kuhusiana na buku hilo hilo.
Ndio.
Ligeuze hilo buku mbele. Hiyo ni picha huko, ni picha gani?
Hii picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere rais wa kwanza wa Tanzania.
ambaye ni Safi. Upande wa nyuma?
Upande wa nyuma huku kuna jengo.
Sasa mimi ndo nina shida hapo. Nataka uniambie hilo ni jengo gani na linapatikana wapi?
Ah, kwa kumbukumbu zangu hili jengo blaza yangu.
Kumbuka, kumbuka.
Kwa makadiri, japo sina uhakika, ila kwa kumbukumbu zangu zinaniambia itakuwa ni kwa sasa itakuwa ni sehemu ya makumbusho yaliyoko Bagamoyo kwa mimi.
Bagamoyo. Kwa sasa.
Yaani maana yake hili jengo lipo Bagamoyo.
Yaani uliposema kwa sasa umaanisha nini? Kwa sasa.
Maana yake kwamba kwa sasa hivi ni sehemu ya makumbusho.
Ila zamani ilikuwa gani?
Hapo itakuwa ngumu kukumbuka ilikuwa nini. Hapo ndo mawazo yangu.
Kwa uzoefu wako wa kutumia hela, unahisi kwa nini kuna hili jengo kwenye hii noti?
Uwepo wa hili jengo kwa sababu kila pesa huwa ina picha yake. Maana yake kama kuna picha ya rais, maana yake ni kuonyesha kwamba kumbukumbu za baba wa taifa, na kama kuna jengo fulani, maana yake hilo jengo liliwahi kuwa na historia fulani zamani, kwa hiyo wanaliweka kwa ajili ya kumbukumbu.
Sasa hili jengo limewekwa kwenye 1000, unahisi kwamba litakuwa halina maana sana, ni kwamba labda lingewekwa kwenye 5000, 10,000, 2000?
Hapana, yani ili kila jengo linaendana na thamani yake. Kwa hiyo hili jengo limewekwa kwenye buku na kwenye 10,000 pia na kwenye 5,000 kuna picha zingine zinazoendana na thamani ya kimechowekwa kwenye hiyo pesa.
Kwa hiyo hili jengo umeniambia liko Bagamoyo.
Katika uhakika 90% sina, ila ninavyohisi Liko Bagamoyo.
Bagamoyo. Ambayo inawezekana ni jengo la nini?
Makumbusho.
Makumbusho.
Kwa sasa hivi itakuwa ni makumbusho haya, watu wanaenda kuangalia kwa ajili ya kufanya utalii.
Yaani kwamba halitumiki kabisa tena.
Sehemu ya makumbusho yanatumika.
Yaani kutumika kwa shughuli zingine, yani kama ambavyo ilikuwa zamani, maana umesema kwa sasa.
Sina kumbukumbu kwa sababu sijawahi kwenda Bagamoyo. Natamani siku moja niende, ila sijawahi kwenda. Kwa hiyo siwezi nikafahamu kama bado linatumika au vipi.
Hivi shule hatukufundishwaga kuhusiana na majengo?
Majengo? Tulifundishwa tu mambo ya kwamba kuna majengo ya makumbusho au kuna majengo fulani, ila hatukuambiwa kwamba kwa mfano jengo hili ni jengo fulani, hatukupata bahati hiyo.
Hiyo hatukuambiwa.
Ndio.
Unaona unatokea kitaa gani?
Mimi? Natokea mbali sana damu yangu.
Wapi?
Hii safari imetokea Kibaha.
Kibaha.
Ndio.
Kibaha hivi Kibaha ni mbali?
Mbali sana damu yangu.
Kwa nini?
Ndio maana kule pakaitwa unatoka pwani unakuja Dar es Salaam.
Kwamba ni mbali.
Kule mbali. Hata ukiangalia nauli yake pia ni kubwa mpaka kufika.
Hivi kwa mtu ambaye anakuja Koko, ukitoka Mbagala na ukitoka Kibaha, nani atawahi kufika?
Kutokea Mbagala mpaka hapa mpaka hapa.
na Kibaha
Wa Mbagala akapiga na tilipu mbili, wa Kibaha bado hujafika.
Nakubali mwanangu.
Haina noma.
Pamoja sana.
Haina noma.
Poa poa.
Sema natamani siku moja nipate jibu kwamba hilo lilikuwa jengo la nini. Kama nilikosea basi natamani nipate jibu siku moja.
Jibu utalipata.
Haina noma.
Pamoja.
Haina noma.
Barida.
Baridi kabisa.
Nani mwanangu?
Bwana naitwa Zuna.
Zuna.
Yeah.
Unatoka kipande gani?
Mbagala.
Mbagala. Eti ile swali nilimuuliza mwanangu pale. Mtu ambaye anatoka Mbagala kuja hapa Koko na mtu ambaye anatoka Kibaha kuja Koko, nani atawahi kufika?
Ambaye anatoka Mbagala kuja Koko.
Na ambaye anatoka Kibaha kuja Koko.
Nani atawahi kufika? Yaani anatoka anatembea kwa mguu ama daladala.
Kwa usafiri, kwa usafiri.
Ah, sasa hapo inategemeana wewe usafiri wako utakuwa wa Mbagala Kibaha, Mbagala kuna kuwaga na foleni, wa Mbagala atachelewa.
Atachelewa.
Eh,
Sasa mwanangu, na noti hapa ya buku mkononi kwangu. Mbele na picha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unamfahamu vizuri eh?
Namuona.
Alafu nyuma kuna jengo hili hapa mwanangu. Umeliona hili jengo? Sasa mimi nataka unisaidie mwanangu. Hili jengo ni jengo gani na linapatikana wapi? Iliangalie hilo hapo.
Ah, bwana sijui.
Ah, mwanangu.
Ile
Shule ukisoma historia?
nimeishia darasa tano ile ilikuwa.
La tano.
Niliachaga si unajua. Ila ili jengo hili la makumbusho hili.
La makumbusho?
Ah, blaza sijui yes.
Hujui?
Ah,
Sasa mbona Nyerere mbona umejua vizuri? Au sawa, unahisi inaweza ikawa inapatikana wapi kwa hapa Tanzania hili jengo?
ili jengo ninavyohisi kwa muonekano wa ili jengo makumbusho.
Yaani ndio linapatikana wapi yani?
Makumbusho sehemu gani yani?
Inapatikana makumbusho pale.
Hili litakuwa makumbusho.
Hapa hapa da.
Hapa hapa da.
Sema mimi da sijailiona ili kuzunguka zunguka kwangu.
Hata mwenyewe sijailiona ndio maana nahisi, yani sijailiona.
Kwa wote hatujailiona.
Wewe hujailiona, hata mwenyewe sijaikuliona. Na wewe hujawahi kuliona.
Ila wewe ndio umeniambia liko da. La makumbusho, liko makumbusho.
Ah, ili nahisi litakuwa liko da makumbusho.
Pale pale makumbusho. Liangalie vizuri.
Ili jengo kama la kifalme au
Kama la kifalme.
kama msikiti.
Kwa kama inawezekana alipo Bongo labda.
Ili jengo linaweza lisiwe Bongo.
Kweli? Sasa kama alipo Bongo mwanangu ameliwekaje kwenye hela yetu?
Maana inaonekana kama la kifalme hivi.
Kama Kiarabu Arabu hivi.
Kama msikiti.
Kama msikiti.
Eh. Blaza tu kwanza hili liko wapi? Wewe unalijua lilipo au?
Mimi ndo maana nakuuliza wewe rafiki yangu. Ndio maana nakuuliza wewe. Nipate majibu kutoka kwako.
Ah, hapa nimechemka mwanangu.
Hapo umechemka.
Hapa nimechemka.
Hujawahi kuona jengo kama hili?
Sijailiona kabisa yani.
Basi sawa, tufanye jaribu kukisia. Linaweza likawa linapatikana wapi Tanzania hii?
Ah, hili limekaa kimakumbusho makumbusho. Yaani hili limekaa kimakumbusho. Hili litakuwa makumbusho.
Makumbusho.
Eh. Hili litakuwa
Ambayo iko hapa hapa da.
makumbusho yuko hapa da.
Miti miti nini?
Eh.
Hiyo ni kama migomba
Huu mti hapa huu.
eh?
Ah, jina lake silijui. Unakuwaga na miba miba hivi.
Kama miba miba hivi.
Eh.
Basi fresh mwanangu, haina noma. Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Irene, mbona wewe mrembo sana?
Amna, kawaida tu.
Mnafanyaje fanyaje mnakuwa warembo?
Maisha.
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 Irene, unatokea mtaa gani hapa?
Mimi Tabata.
Tabata.
Ndio.
Tabata wanasema mnakula sana bata.
Ndio, hasa ukiwa nazo pesa.
Mnakula sana bata. Sasa Irene, mimi nina 1000 ili hapa.
Ndio.
Mbele lina picha ya Nyerere hayati, rais wa kwanza wa taifa letu.
Ndio.
Alafu nyuma kuna hili jengo hili hapa. Nataka unisaidie. Hili jengo linaitwaje na linapatikana wapi?
Natoka mimi mama watu.
Jaribu.
Hili jengo.
Unahisi inaweza kuwa linapatikana wapi hili jengo?
Jengo Tanzania.
Sehemu gani?
Hapana, sijui.
Hujui?
Sijui.
Irene. Historia hujasoma.
Hapana, sijasoma.
Kweli?
Ndio.
Tufanye tukisie. Mimi na wewe tukisie. Inaweza kuwa inapatikana wapi labda?
Da.
Da. Da, tuliweke sehemu gani labda liwe makumbusho? Hapana. Makumbusho pale hamna majengo kama haya. Labda inaweza ikawa wapi?
Sijui kwa kweli.
Unajua? Lakini vitu hata kwenye historia tulisomaga.
Ndio.
Ukumbuke historia kweli Irene?
Kichochote.
Kweli?
Ndio.
Nini unakikumbuka ambacho ulisomaga zamani? Ambacho hadi leo ukaa ukikumbuka kinakuja akilini?
Nachokumbuka.
Nachoka mimi. Nimemaliza zamani sana shule, yani ninavyokumbuka ni vichache sana.
Shule ulimaliza mwaka gani?
2024.
24. Ndo zamani.
Ndio.
Mimi unajua nilimaliza mwaka gani?
Sijui.
2004. Lakini nakumbuka je.
Mimi nikaa sipendi shule.
Kwa ulikuwa upendi?
Ndio.
Ah, kwa nini ulikuwa upendi shule Irene?
Kwa sababu ya mwalimu wa darasa ndo maana.
Alikuwa anachapa eh?
Sana.
Ah. Okay. Kwa hiyo ili umeshinda.
Hayo nimeshindwa kwa kweli, labda lingine.
Tuombe mtu basi aje atusaidie. Nani unaweza kumsaidia aje atusaidie? Ukamwomba yani aje atusaidie. Dada njoo. Njoo dadangu. Njoo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Leila.
Leila. Leila, mimi nina swali hapa. Ili jengo ile. Unisaidie, ni jengo gani na inapatikana wapi?
Inapatikana
Ili jengo Zanzibar. Wow, ni jengo gani?
na benki.
La benki. Kwa hiyo ni benki ya Zanzibar.
Ni Tanzania.
Ya Tanzania, iko Zanzibar. Kwa sababu Tanzania ndio hiyo hiyo ndo Zanzibar. Kwa hiyo Leila umeniambia hili ni benki ya Zanzibar, ya Tanzania ambayo iko Zanzibar.
Eh.
Umetumia njia gani? Irene alifeli ile swali.
Nakumbuka tu kwa mbali.
Au ulisoma shule? Darasa la ngapi? Au sekondari?
La saba.
La saba. Kwa bado unakumbuka vitu vya darasa la saba? Mpenzi wako darasa la saba unamkumbuka?
Simkumbuki.
Umkumbuki?
Nilikuwa sina mpenzi kwa.
Ulikuwa bado. Mpenzi ulimpata ukiwa darasa la ngapi?
Sina.
Hauna hadi leo? Leila. Basi neno moja kwa rafiki zako ambao wanakuangalia.
Nawapenda.
Oya, mambo vipi?
Fresh hapo blas.
Barida.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Na wananiita Mbuzi Msela.
Mbuzi Msela.
Ya kwa Mabibo.
Mtaa gani? Kwa majina?
Naitwa Mbuzi Msela. All digital platform kwa jina hilo.
Mbuzi Msela.
Ya.
Kwa nini Mbuzi Msela mwanangu?
Nimeamua kujiita hivyo kwa sababu ukionekana uko smart, umenyooka, unaonekana ni msela yani, lakini uko na maisha yako ya kawaida.
Sasa hiyo mbuzi ilitoka wapi?
Hiyo mbuzi ni jina ambalo nimelipenda tu kwa sababu mimi ni mfugaji pia, nikaamua kuiweka pale.
Ukaona upite nalo.
Kwa ishi
Sasa mwanangu, Mbuzi Msela nina ndefu ili hapa kama ambavyo wanaliita kitaani, shilingi 1000. Mbele na picha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza.
wa Tanzania.
Nakubali. Nyuma kuna jengo hili hapa mwanangu.
Ndio, ndio.
Sasa hili jengo mimi nataka unisaidie.
Ndio, ndio.
Kwanza uniambie ni jengo gani na linapatikana wapi hapa Tanzania?
Yes. Hili jengo kwenye hii shilingi 1000 ya Tanzania ambalo lipo nyuma. Hii ni State House, Ikulu ya Tanzania, ambayo inapatikana Kivukoni jijini Dar es Salaam. Imepigwa picha kwa mbele ya jengo ya shilingi 1000. Hii hapa ni picha ya Ikulu, State House, Ikulu ya Tanzania, ambayo inapatikana Kivukoni, Dar es Salaam, Tanzania.
Wewe Ikulu umewahi kufika?
Ndiyo, nimeshawahi kufika vizuri tu.
Ulienda kufanya nini?
Nilienda kuzunguka, kwa mfano kama nikiwa naenda Kigamboni napita pale, nikiwa narudi Posta napita pale Ikulu, ina maana kwamba nikiwa naenda kuchukua samaki Kivukoni napita pale. Kwa hiyo hii picha imepigwa tena kwa nyuma.
Wewe umejuaje kama hapa ni Ikulu?
Nimejua kwa sababu jengo la Ikulu la Tanzania lipo tofauti na majengo yote ukitafuta. Liko hivi peke yake ambalo lina bendera juu katikati.
Sasa hii ni bendera ya nini?
Hii ni bendera hapa sema imewekwa ngao ya Tanzania, ya ngao ya taifa ndio imewekwa kwenye hili jengo kwa pale, na ni jengo moja lenye hii bendera Tanzania nzima.
Ngao ya taifa. Tanzania nzima. Kwa hiyo unataka kuniambia tukiacha hiyo Ikulu ya Magogoni hapo tukitafuta majengo mengine hapa Bongo hatuje kupata jengo lenye bendera kama hii.
Ukikuta bendera huwezi kukuta bendera, utakuta ngao tu ameiweka yenyewe, lakini bendera ipo kwenye jengo la State House peke yake Dar es Salaam nzima.
Umetumia njia gani?
Na nimeangalia kwenye picha, alafu pili jengo kwa kuwa nalijua, nimeshaliangalia mara nyingi.
Okay.
Ndio.
Wape shout out wanao watatu pale.
Oya wanangu wote Mabibo, Master Rooms House, shout out mwanenu, nimewini huku, nimetisha. Achuzi wanangu wote kwa nyuma, tuko Coco Beach na hii ni About Bongo.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.